Nitoe historia fupi tu ya hili swala ili pia vyombo vya habari vielewe chimbuko na kwa nini leo tuko hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, eneo hili lilitengwa kwa ajili ya machimbo ya madini ya kokoto, yani quarries, na likamilikishwa kwa wachimbaji na leseni zilitolewa kabisa, na leseni hizi ziliisha tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2010. Tarehe 30 Machi 2006 serikali iliamua kupiga marufuku shughuli za uchimbaji wa kokoto na mawe katika eneo hili kwa sababu kulionekana kuna uharibifu mkubwa wa miundombinu kwa wale wenye leseni na wale wasio na leseni. Sasa tarehe 6 Machi, Kamishna wa Madini aliandika default notice, yani alitoa notice ya kuzifuta zile leseni kwa kampuni ambazo zilikuwa zimekeuka masharti ya uchimbaji. Sasa wale wakaenda mahakamani kupinga kufutiwa leseni zao. Kufutiwa tu leseni, walienda mahakamani. Sasa wakati haya yakiendelea, wananchi wakaanza kujenga, kwa sababu mahakamani huku mambo yaendelee, wananchi wakaanza kidogo kidogo kujenga, hususan sehemu hizi ambazo zilikuwa zimeshachimbwa. Sasa ujenzi huu uliendelea na ukashamiri kuenea karibia eneo lote lile la machimbo. Sasa hiyo ndio historia, tulianzia huko, ilikuwa ni machimbo kabisa. Sasa manispaa ikaja na mpango na ilipendekeza eneo hilo lipimwe kwa ajili ya kituo cha huduma, yani district center. Na chini ya mpango huo walitoa uendelezaji na ulikuwa na namba TP DSM 01198 ambao ulionyesha matumizi kwa ujumla ya eneo hili. Lakini zikafunguliwa kesi mbili. Kesi ya kwanza ilikuwa ni kati ya Omari Nyumba na wenzake dhidi ya manispaa ya Kinondoni, na kesi ya pili ilikuwa ni ya Patricia Stewart na wenzake 300. Kesi ya Omari Nyumba na wenzake manispaa ilishinda, na kesi ya Patricia na wenzake 300 mahakama ilitaka walipiwe fidia kabla ya kuondoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kesi zote mbili manispaa ilishinda, na kushinda manake wananchi walitakiwa waondoke. Sasa kilichofuata sasa ndio zikaanza shughuli hapa sasa. Mheshimiwa diwani yuko ofisini kila saa, mwenyekiti makini sana huyu wa tawi hili wa Chama cha Mapinduzi, kila siku yuko ofisini, sema bwana, sasa wakazi 3000 na waondoaji. Sasa Mheshimiwa DC tukasema ukichukua doza uje upitishe huku, nadhani hiyo shughuli yake hiyo ingekuwa ni balaa. Lakini serikali ya awamu ya tano ni serikali ya kupigania wanyonge, ni serikali inayojali sana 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 mnyonge. Tukasema kwa sauti moja, wananchi hawa wabaki walipo, sisi tuhakikishe kwa utaalamu tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu, tuhakikishe eneo hili linapimwa na kila mkazi ambaye ana nyumba tuhakikishe nyumba ile inatoka hati ya kumiliki ardhi ile.
Wazee wangu, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Ndugu zangu, lengo kubwa la ujio wetu hapa ni kuendelea kufanya wajibu wetu kwa wananchi, wajibu ambao mimi kama mkuu wenu wa wilaya ambaye ndiye mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Kinondoni, ndio wajibu ambao Mheshimiwa Rais alinipa aliponiteua tarehe 18 Aprili mwaka 2016. Kazi kubwa niliyopewa pamoja na wenzangu waliogombea na sisi tulioteuliwa ni kuwatumikia wananchi. Na wale waliokuwa wanafanya biashara ya kesi wanataka kesi iendelee, biashara hiyo mwisho leo. Kinondoni oye! Serikali yenu itabaki na nyinyi bega kwa bega. Kwa hiyo muwe na amani. Kinondoni oye! Rais Magufuli oye! Punga mkono kama unampenda rais wetu. Asante sana. Hayo ndiyo majukumu tuliyopewa. Na hayo, ngoja niwaambie wananchi wa Kunduchi, hayo huwezi kuyapata kutoka kwa mtu mwingine isipokuwa kwa serikali. Yule ambaye hana serikali hawezi kutoa kauli kama hii. Atakuja kutuomba sisi. Sasa sisi hatusubiri kuombwa. Tumesema eneo hili mtabaki hapa, pamoja na kwamba manispaa waliendesha kesi wakashinda, lakini hatuwezi kuhatarisha wananchi 3,000. Tuwapeleke wapi hao wananchi 3,000? Kwani hao sio Watanzania? Kwani hao sio wana Kinondoni? Kwani hao wanamchukia Rais Magufuli? Wanampenda kwa kazi nzuri anayoifanya. Kwa hiyo mimi niwahakikishie msiwe na hofu. Msiwe na hofu. Na nitumie fursa hii kuwaagiza na kuielekeza manispaa ianze mipango kwa ajili ya kufanya upimaji na kuhakikisha wananchi wanamilikishwa haya maeneo.